Siku ya tarehe 7 mwezi wa 10, siku ya Jumamosi, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Magufuli alifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri kwa kuteua mawaziri na naibu mawaziri, lakini pia siku hiyo alifanya uteuzi na kumtangaza katibu mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa Kiingereza tunamuita the Clerk of the National Assembly, ndugu Stephen Kagaigai. Uteuzi wa ndugu Stephen Kagaigai, katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeleta maneno na baadhi ya wanasiasa kutoa matamko mengine wakimshutumu Mheshimiwa Rais ya kwamba uteuzi huo umeenda kinyume na sheria za nchi. Na siku ya Jumatatu gazeti la Majira lilitoa taarifa yenye kichwa cha habari peji ya juu kabisa kinachosema uteuzi wa katibu wa bunge kaa la moto, ACT Wazalendo watishia kutinga mahakamani iwapo hautatenguliwa na Rais Magufuli. Kisa yadaiwa uteuzi wake haukufuata taratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Sasa ndugu zangu, nikiwa mwanasheria na wakili wa kujitegemea, lakini kijana mzalendo wa taifa langu la Tanzania ambaye nimesoma kwa kodi za Watanzania na nikapata taaluma hii ya sheria, nimeona ni vema leo niweze kutoa nami mchango wangu na ufafanuzi wa kisheria juu ya hoja hii kuhusu uteuzi wa katibu wa bunge. Tuchambue kwa kina katiba inasema nini na sheria ambayo baadhi ya watu wanadai imevunjwa inasema nini. Niseme ndugu zangu, uendeshaji wa nchi na utawala wa serikali unapaswa kufuata katiba ya nchi. Katiba ya nchi ndiyo sheria mama katika nchi na ndiyo sheria kuu katika nchi, na kwamba viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya rais wanapaswa kuendesha nchi kwa mujibu wa katiba, na wanapotekeleza majukumu yao wayatekeleze kwa mujibu wa katiba. Hiyo ndio sheria mama ya nchi. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunayo katiba yetu ya mwaka 1977. Yako maeneo katika katiba yetu ambayo utekelezaji wake wa ibara husika kwenye katiba umefafanuliwa katika katiba na una haja ya kutungiwa sheria nyingine yoyote. Kwa hiyo kuna maeneo kwenye katiba, baadhi ya ibara ambazo utekelezaji wake ni wa moja kwa moja, unapaswa kusomwa na kutekelezwa moja kwa moja bila kuangalia sheria zingine, maana katiba yenyewe inajitosheleza na haihitaji kusaidiwa na sheria zingine kwa baadhi ya ibara. Naomba nieleweke, kwa baadhi ya ibara za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 utekelezaji wa zile ibara hauhitaji sheria nyingine yoyote. Maana yake ni kwamba ibara zile zinajitosheleza na zinatekelezwa kama zilivyo kwa mujibu wa katiba. Maana katiba ndio sheria mama. Ndugu zangu, tusimhukumu wala kumshutumu rais katika suala la uteuzi wa katibu wa bunge wakati ameteua kwa kufuata katiba ya nchi na si vinginevyo. Ombi langu, ili kuepusha mgongano na malumbano yasiyo ya lazima, naliomba bunge na mamlaka zinazohusika kuzipitia upya sheria zote ambazo zinasababisha mgongano pale ambapo katiba ya nchi inatekelezwa. Kwa mfano, sheria ambayo imeleta maneno haya ni sheria ya mamlaka za bunge, tunaita the National Assembly Administration Act, ni sheria namba 14 ya mwaka 2008, kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 3 cha sheria hiyo kinasema hivi: subject to Article 87 of the Constitution, the Commission shall recommend 3 names of persons who are suitable for appointment to be the clerk. Ndugu zangu, ninapendekeza kifungu hiki kifanyiwe marekebisho kwa sababu zifuatazo. Moja, kifungu hiki cha 7 kifungu kidogo cha 3 kinamwekea rais mipaka ya kuteua, mipaka ambayo ni kinyume na katiba ya nchi. Sheria yoyote ile inapaswa kufuata katiba ya nchi. Ibara ya 87 ibara ndogo ya kwanza, sharti ambalo rais amewekewa ni moja tu, kuhakikisha kwamba huyu anayemteua atoke miongoni mwa watu wenye madaraka ya juu katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hilo ndio sharti alilowekewa.
Na hakuna mahali popote kwenye ibara hii ambapo imeelekeza kwamba rais anapaswa kuzingatia sheria zingine za bunge. Hakuna mahali pengine tofauti na ibara zingine tulizozisoma. Kwa hiyo kifungu hiki kinaleta mgongano usiokuwa na lazima. Na kifungu chochote kwa mujibu wa sheria kinachokwenda kinyume au kinacholeta mgongano na katiba, kifungu hicho hakipaswi kufuatwa, ni batili. Na katiba ndio inapaswa kufuata kwa mujibu wa sheria. Hizi ni sheria zote za kimataifa. Tunapoongelea sheria mama za nchi, ni katiba ndio sheria mama, na watu wote wanapaswa kufuata sheria. Kifungu hiki kina mminya rais, kinasema rais atateua majina matatu yaliyopendekezwa na tume ya utumishi wa mahakama, utumishi wa bunge, majina matatu. Na wakati katiba inamueleza atachagua miongoni mwa watu ambao yeye anaona kwamba wanafaa. Watu wengi. Katiba haijampa kwamba ajielekeze tu kwenye majina atakayoletewa na watu fulani. Katiba haijasema hivyo. Ili mradi hakikisha kwamba anayemteua ana uzoefu katika utumishi wa umma. Lakini pia ibara ya 87, ibara ndogo ya kwanza ya katiba yetu, inajitosheleza na haihitaji kutungiwa kipengele chochote cha sheria, iko wazi tofauti na ibara zingine. Jinsi ibara hii ilivyo inatekelezeka bila msaada wa sheria yoyote. Ndugu zangu wanasiasa, kabla ya kutoa shutuma za uvunjaji wa katiba dhidi ya mamlaka ya juu ya nchi, ni vema tufanye uchunguzi wa kina na kupata ufafanuzi wa kisheria kutoka kwa wanasheria. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuendeleze umoja wa taifa letu na kudumisha amani ya nchi yetu.